Pengine huu unaweza ukawa ndio UBFF, Best Friend Forever, uliodumu kwa muda mfupi zaidi kati ya ule ambao tumewahi kufahamu. UBFF kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto umefikia tamati. Na actually kwa kile ambacho Harmonize amekiongea hivi karibuni, watu wengi walihisi tu itakuwa hivyo kwa sababu ni kitu ambacho lazima kimkere boyfriend wa sasa wa Hamisa. So story iko hivi, ukienda sasa hivi kwenye page zao wote wawili, nenda kwenye page ya Hamisa, angalia search jina la Harmonize, utaona kwamba hamfollow tena. Nenda kwa Harmonize vile vile, ukisearch jina la Hamisa hamfollow vile vile. Kwa hiyo wamejiunfollow kwa maana kwamba urafiki huo umekwisha. Na kingine tena, unakumbuka zile picha ambazo alishare Harmonize tarehe 24 mwezi wa 8 mwezi uliopita, ambapo ilikuwa ni mfululizo wa picha kadhaa. Miongoni mwa hizo picha alikuwa anacheza golf. Alafu katika picha mle ndani, picha kama 10 hivi, ndani mle kulikuwa kuna picha moja ambayo inaonyesha ameshika simu, na katika simu yenyewe wallpaper, ile picha ya juu ya simu ni picha ya Hamisa. Halafu akaielezea mwenyewe kwamba kwani ni vibaya watu kuwa marafiki na vitu kama hivyo, kwani si ana boyfriend wake na kitu kama hicho. Akajitetea kwa sababu watu walisema sio kitu kizuri kwamba wewe unafahamu huyu ana mpenzi wake, kwa nini unaweka wallpaper kwenye simu yako, una insinuate nini, unataka kumaanisha nini? Kwa hiyo sasa ukienda kwenye page ya Instagram ya Harmonize kwa sasa, hizo picha hazipo, zimefutwa. Pengine labda Hamisa amemwambia Harmonize azifute au yeye mwenyewe Harmonize kaamua kuziondoa, lakini kwa sasa ukienda kwenye page yake hutaona, utakutana na video tu iliyofuata baada ya hizo picha, lakini zile picha ambapo ndani yake kuna hiyo inaonyesha akiwa na simu ili yenye wallpaper ya picha ya Hamisa, hizo picha hazipo kwa sasa. Kingine tena, tumekuwekea hii story Jumamosi hii ambapo Juma Lokole alifanya interview na Bingo Online, akasema kwamba kwa sasa Hamisa ameshaondoka katika level ya kudate na watu wasio na pesa kama Harmonize. Sasa hivi ana deal na watu wenye pesa kama alivyo Kevin. Harmonize akairepost hiyo interview na akaandika kwamba well, yeye ana pesa kumzidi Kevin, na vile vile kwamba Kevin kama anatisha asiishie kumnunulia gari Hamisa peke yake, amnunulie nyumba. Hapo ndio wataona kwamba kweli yeye ni kidume, kwa sababu sasa hivi wanaume wa Tanzania washavuka level ya kuwapa magari wanawake. Ampe nyumba ndio waamini kwamba kweli yuko vizuri. Yote hayo pengine ndio yamechangia kwa UBFF huu hapa kuisha, sababu unafahamu hapo juzi walikuwa wanaitana BFF, wakakutana, they were good friends, lakini huo karibu pengine haukuwa healthy kwa mahusiano ya Hamisa na Kevin, ukizingatia kwamba Harmonize ni mtu maarufu naye ana pesa zake, so mtu kama Kevin hawezi kuwa comfortable kuona kwamba kuna jamaa anakuwa anamuongelea ongelea sana mpenzi wake na kumweka mpaka kwenye wallpaper ya simu yake. Ina make sense kwa kama ni kitu ambacho Kevin hakuwa anafurahia, pengine ndo maana wamejiunfollow na huo BFF umefikia tamati. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.